Naam, wasikilizaji wapenzi, Azam FC na kuaruzana hivi punde na AS Kigali.
Miguu. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani. Kikosi cha Azam FC kina mabadiliko machache ikiwemo kuanza kwa mlinzi kijana Ashraf Kibeku katika eneo la mlinzi wa kulia. Waamuzi wa mechi hii wakiwa wako tayari kabisa kwa ajili ya mbungi hii Wikunda Samuel. AS Kigali mabadiliko machache tu kwenye kikosi ambacho kinaanza. Osea ambaye aliingia kutokea bench kwenye mechi iliyopita leo ameanza ya kirafiki. Karibu sana katika dakika 90 nzuri, dakika 90 za burudani, dakika 90 za maarifa na nguvu kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki APR Pre-Season Tournament 2025, mechi kati ya Azam FC na AS Kigali, moja kwa moja kutokea Kigali Pele Stadium Nyamirambo nchini Rwanda.
Kocha huyo ni Florent Ibenge. Kwa defense labda wanajiamini hawa
Cheza pasi moja mbele huku sasa, nafasi ile kama alivyoipata katika mechi iliyopita dhidi ya APR, lakini hii amekuwa kisiki cha Abdallah Salum Heri Sebo, mlinzi mkali wa Sebo alipata nafasi kama hii dhidi ya APR.
wakati ule, lakini anayefanyiwa madhambi sio Prince. Kuna mchezaji mwingine alifanyiwa madhambi, alafu huyu Prince ndiye akapiga. Ona viongozi wa kijeshi, kuna Haji pale wa majeshi ya Rwanda na wengine watazamaji tu wamekuja hapa kushuhudia kwamba mechi kali na APR, mchezo ambao utapigwa pale uwanja wa Taifa.
Mkuu wa majeshi, Na mechi hiyo bila shaka itakuwa ina mchanganyiko wa hawa na wale ambao walicheza mechi iliyopita sana,
Mechi kali
na itachezwa kwenye uwanja mkubwa.
ndio
Sospeter Bajana pigwa mpira mzuri na kuna unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Jaribio zuri kabisa la mpira wa kutenga.
AS Kigali, ariko ntibashoboye kubibyaza umusaruro ku buryo umupira waciye hejuru y'izamu.
Oh! What a strike! Kwenda nje kidogo tu. Jump. Inawekwa cross nzuri, anaicheza mlinda mlango, inamtoka, unawekwa tena ndani huku unamtoka, anaukamata, unamtoka tena na anaushika. Na mlango Hamis Yasin akionyesha uwezo wake baada ya muda mrefu sana. Bingwa wa mwisho waliuchukua wakiwa na kina Aishi Manula na wachezaji wengine ambao waliondoka Azam FC baadaye, lakini wakaja kurudia tena kutoa ubingwa wa ligi ya Tanzania chini ya miaka 20. Na miongoni mwa vijana hao ni hawa ambao wamekuja kupata nafasi leo hii, wakina Hamis Yasin, Ashraf Kibeku, Julius Machela, kina Ali Hassan mlinzi wa kati, Dadi TS na Mali, TS Frank anafinya, TS pigwa shot, cheza uzuri kabisa mlinda mlango Niyonkuru Pascal, mlinda mlango wa AS Kigali alifinya na kufinya tena winga Frank TS, na mpira ukamkuta Ashraf Kibeku akatandika, hakugusa mlinda mlango Pascal.
Sir ajagu
Anauzima tena Ashraf Kibeku, anayekuwa chini, mwamuzi anasema ni free kick, amechezewa ndivyo sivyo. Mlinzi wa kulia wa Azam Ashraf Kibeku, lakini pia yuko chini winga Frank Tiese. Wameingia madaktari kwa ajili ya kuja kutoa uangalizi.
36 mu minota 14 umukino igice cya mbere kiraza kuba kirangiye hagati y'amakipe yombi AS Kigali na Azam FC.
Olivier amepiga pasi mpaka upande wa pili alipokuwa Ose, anajaribu kufinya Ose, wanaondosha Azam, anaondosha Himid Mao, anaondoka na mali Olivier. Sasa pasi ya kurudisha ile ajali, mwamuzi ni mkwaju wa penalty, anasema amechezewa ndivyo sivyo Rudasingwa Prince kama ilivyokuwa kwenye mechi iliyopita dhidi ya APR. Kadi ya njano anaonyeshwa Hamisi Yasini, mlinda mlango wa Azam. Pasi ya kurudisha ilikuwa ni fupi kutoka kwa Ashraf Kibeku, akawahi Rudasingwa Prince, mlinda mlango akaukosa mpira na kucheza miguu ya mshambuliaji wa AS Kigali, akacheza miguu yake na Rudasingwa Prince akaenda chini. Mwamuzi bila kupepesa anasema huo ni mkwaju wa penalti. Azam FC na ni dhidi ya Hamisi Yasin, mlinda mlango wa Azam. Prince anafunga.
Na
Rudasingwa Prince hajajivuta mbali,
Anakwenda mwendo wa kinyonge taratibu.
hatua chache nyuma na anaukwamisha mpira nyavuni. AS Kigali wanapata goli la kuongoza dhidi ya Azam FC kwa bao la mkwaju wa penati la Rudasingwa Prince. Kipindi cha pili na mechi kwenda kwenye mikwaju ya penati, wanatangulia tena AS Kigali licha ya kwenda upande sahihi mlinda mlango Hamisi Yasin, lakini ilifichwa mbali. Sehemu mpira ulipokwenda ilikuwa ni ngumu kwake kufika. Pigwa shuti kali Pape Tutu na mpira unakwenda nje. Dakika 45 zinakamilika Kigali Pele Stadium katika mechi ya kirafiki. Nyota wa zamani wa Simba ambaye amesajiliwa msimu huu na Azam FC ameingia kuchukua nafasi ya Himid Mao Mkami katika eneo la kiungo. Sadio Kanute, Ndio Kanute. Haya, Frank Tiese amechukua umiliki wa mpira uzuri sana ile. Frank Tiese anacheza uzuri mlinda mlango Kanuma Pascal Niyonkuru. Save ya maana anaifanya Niyonkuru Pascal. Alizunguka akazunguka na akawazungusha walinzi Frank Tiese, kisha akaachia kombora na mlinda mlango akaupaka mafuta, mpira ukaenda nje. Wekwa kona nzuri ndani huku inagongwa kichwa, lakini mwamba unakataa. Sasa shujaa ni mlinda mlango Niyonkuru Pascal ambaye ameokoa mpira huu uliyegonga mwamba na ukarudi tena kwa Abdul Karim Kiswanyi, lakini hakufanikiwa kujaza kambani. Gonga mtamba panya mpira ule mchezaji wenzake. Inawekwa kona ndani huku inagongwa kichwa na Sadio Kanute, anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Wameanza haraka Azam, mwamuzi anasema ngoja kwanza. Mwamuzi anasema hakuna foul. Sasa anasema hii ni foul. Amecheza ndivyo sivyo Israel Sospita Bajana. Onyeshwa kadi ya njano. Lakini kabla ya hapo wanalalama kwamba Pape Dudu alichezewa ndivyo sivyo kwa upande wa Azam. Mwamuzi hakuiona. Janvier na mpira mzuri ndani huku unachezwa kwa kichwa, unaondoshwa nje na inakuwa ni kona ya AS Kigali. Fanya Elias kwa mara nyingine tena anaunyaka mzuri kabisa Hamisi Yasin. Oho, hii ni kadi ya njano. Kadi ya njano anaoneshwa Ruchoko za Elias.
Elias.
Anaoneshwa kadi ya njano Ruchoko za Elias. Makusudi.
Wote wawili walikuwa kinyemelea tu.
Ni kama anacheza volleyball hivi. Unaona ile volleyball kwenye wavu ule mtu anavyo smash afu mwingine anakwenda na block. Ndicho ambacho alikifanya Ruchoko za Elias. Ape Dudu amejichanganya, mpira unapotea. Unapigwa mpira mmoja mrefu kwa nyaka mlinda mlango. Kazi nzuri ya Azam FC, wanafanya mabadiliko sasa. Hii ni nafasi ambayo waliipata AS Kigali, lakini kazi nzuri akaifanya Hamis Yasin, mlinda mlango wa Azam.
Arashakisha ukuntu babona igitego hariya. Umunyezamu ukoze akazi gakomeye cyane hariya wa AS Kigali, aho kugira ngo rero babagumane bakaba bajya no mu yandi makipe kugira ngo bakinire ikipe. Urabona uburyo yaguyemo nabi Pascal.
Shekna Diakite na mpira mzuri ndani huku unagongwa kichwa, anaondosha AS Kigali na madhambi anachezwa. Mpira wa kuelekezwa katika lango la Azam sasa. Anakari kwa ajili ya kuja kumwangalia, lakini kadi ya njano inatolewa. Mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Sadio Kanute. Wekwa mpira mzuri ndani huku unaguswa, gongwa, nyaka mzuri kabisa mlinda mlango.
Mpira umembabatiza hiyo kijana. Baada ya kupiga kona ilikuwa safi, kwa pasi nzuri sana pale. Goalkeeper kawai bila wasiwasi eh. Jijia anapewa red card sasa. Tayari kadi ya nyekundu.
Kadi nyekundu.
Huyu ni Ali Ali Hassan, hii ni kadi yake ya pili kwa sababu amefanya madhambi kwa hii ni mara yake ya pili.
Hassan
Bagiye gusigara n'abakinnyi 10 bonyine mu kibuga, kuko yakoreye amakosa umukinnyi ngira ngo ni Arsene, umukinnyi witwa Ali Hassan akaba ahawe ikarita y'umutuku, akaba yakiniye nabi umukinnyi Elias Rucogoza. Rucogoza nawe yahawe ikarita y'umuhondo kare, bivuze ngo nawe akoze ikosa yahawe ikarita y'umutuku.
inawekwa cross nzuri, lakini inakaa katika mikono miwili ya Kanuma Pascal.
Unakumbuka kwamba hata penalty alicheza, alipiga vizuri sana. Baada ya rero nuko ngira ngo ashakishe uko yitegura, ndabona bikomeye mu izamu rero hariya.
Haya, nafasi ile, nafasi nzuri kwa oh, anacheza mlinda mlango nzuri kabisa. Mlinda mlango wa Azam Amis Yasini anaonyesha ubora wa hali ya juu, anauvusha ule mpira. Nafasi nzuri ya Azam kusawazisha, anakwenda mtu chini, lakini Frank TS mpira wake na ubatizo unakwenda nje, ni kona.
Sasa unampa uwezo wa kuweza kucheza. Acheze, angalia uwezo wake alionao. 12 sasa.
Haya, nafasi nyingine nzuri sasa, Ime Arsene Tuyisenge mpira wake umekwenda nje.
Karibu. Kwa mara nyingine.
Ibrahim Abdallah Sebo wekwa mpira mzuri ndani huko, wanaokoa bado. Julius, oh! Kwenda nje, kona nyingine waliokoa kamkuta Julius Machela, batizo la mpira ukaenda nje.
La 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 la. Nusura jifunge bao pale.
Leo Frank TS anajiweka kona kunyunyiza ndani, oh! Anaunyaka uzuri mlinda mlango Kanuma Pascal,
Alikuwa ameshasimama stop.
na ndio jaribio la mwisho katika dakika 90 za mchezo huu. Anakuwa shujaa Kanuma Niyonkuru Pascal. Vijana wa Florent Ibenge wanapoteza mechi ya kwanza katika mashindano haya. Dakika 90 zimekamilika, Azam FC 0 AS Kigali 1.